Kipenzi, tunashindwa kuamini kabisa, hatuamini umetutoka rafiki yetu.
Kweli kifo umeumiza mioyo yetu, umewachukua watu tuliowapenda sana. Kweli kifo umeumiza mioyo yetu, umewachukua watu tuliowapenda sana.
Mbona twalia, twalia, mbona twahuzunika.
Nchi nzuri na meta meta, uone kana kule naye Yesu, Yesu tuone, tukafike fike na sisi simbari, simbari karibu sisi huko simbari, simbari karibu.
Waumini wenzangu, poleni sana. Mimi naitwa Mwalimu Fakii Rafael Lulandala, ndiye mkuu wa wilaya ya Momba yenye halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma. Hapa tulipo ni halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa hiyo tuko mjini Tunduma japokuwa ni shambani. Karibuni sana. Aliyekaribishwa ni mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye ni kiongozi wangu, na kipekee nimshukuru sana mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Omari Mgumba. Siku ya tukio, wakati ajali ambayo hatimaye ilikuwa chanzo cha kumwita mchungaji wetu ile Peter Mwasile, yeye mkuu wangu wa mkoa alikuwa na ziara mjini Tunduma kwa tukio muhimu ambalo tulikuwa tumekusanyika ili afike hapo, lakini akiwa njiani alipata taarifa za ajali hii. Aliahirisha tukio ambalo sisi tulikuwa tukimsubiri Tunduma, akaniambia kuna ajali mbaya, lakini katika ajali hiyo pia yupo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo narudi hapo ili kujua hatima ya jambo hilo.
Waombolezaji wenzangu, wananchi wenzangu, poleni sana kwa msiba huu. Mchungaji Mwasile sikufahamiana naye muda mrefu sana, lakini kwa miezi hii 9 niliyokuwepo mkoa wa Songwe nimefahamiana naye kidogo. Siku ya kwanza kukutana naye, nimebahatika kukutana naye mara mbili ana kwa ana. Siku ya kwanza, pamoja na nafasi kubwa aliyokuwa nayo, majukumu makubwa aliyopewa kutuongoza wanakondoo, ukizingatia yeye alikuwa ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya, ambao Songwe tulishajitenga, lakini bado alitenga muda wa kutoka Mbeya kuja kunisalimia na kuja kujitambulisha kwangu, ambaye mimi ni mtu mdogo. Alikuwa ni mtu wa pekee sana. Lakini siku ya pili kukutana naye ni siku ya ajali mbaya aliyoipata. Baada ya kupata taarifa, Nikiwa njiani na kwenda Tunduma kwenye ziara, tukakatiza ile ziara ili twende tukashuhudie na tukaangalie hiyo tukio la ajali. Ilikuwa ni ajali mbaya sana. Ilikuwa hata ukiwa na mapenzi vipi ilikuwa huwezi kuwakaribia. Na sisi ndio tulifika mwisho mwisho, lakini bado moto ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hata kutoka pale ni neema na mapenzi ya Mungu tu aliyowaongoza na kuwasimamia mpaka wameweza kutoka na kukimbia kufika maeneo ya hospitali. Lakini baada ya kudhibiti moto ule na kurudisha hali pale, ilikuwa zaidi ya masaa 3. Akasema sasa twende hospitali tukaangalie majeruhi, na baada ya kutoa miili miwili, mmoja ulikuwa ni wa mtoto wa marehemu Mwasile, lakini mwingine wa dereva wa lile lori. Tulipofika hospitali ndo mara ya pili kukutana naye mchungaji Mwasile. Wakati nawasalimia, nilipotaka kujitambulisha tu, akasema mkuu wa mkoa nakufahamu, Omari Mgumba, na nilifika ofisini kwako na tulipiga picha ya pamoja, akiwa kwenye maumivu makali, lakini alikuwa mkakamavu na bado ana nguvu na alikuwa anaongea vizuri. Jambo jema ni bado alikuwa anamtumainia Mungu kwa kila jambo, na yote aliyopata alikuwa anajua ni mapenzi ya Mungu na Mungu atamponya. Lakini kwa bahati mbaya, sisi kama serikali tulifanya juhudi zote hizo, na baada ya kuwasiliana na madaktari, baada ya kumpa huduma ya kwanza kwa masaa yote, walishauri wakasema, kwa tunavyowaona ni vizuri tukawakimbiza hospitali ya rufaa ya Mbeya, sababu kuna vifaa wanatakiwa waishi kwa kipindi hichi, wakae katika yani mitungi maalum ya gesi kwa ajili ya kuwasaidia. Tulifanya hivyo, wapata magari na wakaweza kukimbizwa Mbeya. Kwa masikitiko makubwa, usiku ndio tukapata taarifa baada ya kufika Mbeya na madaktari kujitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini mapenzi ya Mungu yakawa ni makubwa zaidi. Alimhitaji mchungaji wetu, akaambiwa kwamba amefariki. Kwa umuhimu na mchango mkubwa wa baba mchungaji Mwasile, Mheshimiwa Rais amenielekeza bora uchelewe Dodoma, lakini usikose kuhudhuria mazishi ya baba mchungaji Mwasile. Na amenielekeza hivyo kwa sababu moja. La kwanza ni anashukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kutoa elimu ya kiroho kwa waumini ambao wamechangia sana kutunza amani iliyopo leo kwenye taifa letu.
Tunaomba utupelekee shukrani zetu nyingi. Kwanza tunamshukuru kwa sababu ni majuzi juzi tu tumemwandikia barua ya kumwomba aje ashirikiane nasi mwezi wa 8, kanisa la Moravian Tanzania, majimbo yote 8, tunategemea kuwa na sherehe kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufanya injili katika nchi ya Tanzania kwa muda wa miaka 131. Ilikuwa tufanye mwaka jana, mwaka jana tukashindwa, tukasogeza mwaka huu. Kwa hiyo Wamoravian kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini na hata wamishonari, vyama vya kimishonari vilivyofanya kazi katika nchi hii wakishirikiana nasi, tunategemea kuwa na sherehe pale uwanja wa Sokoine Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 8. Tulimuomba awe pamoja nasi na ametuandikia barua ya kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Kwa hiyo kinong'ona naye mwambie wa Moravian wanashukuru sana.
Na hivi kesho tuna kikao kwa ajili ya kuendelea kujipanga namna ambavyo Wamoravian tutashiriki katika sherehe hizo za uinjilishaji katika nchi hii kwa muda wa miaka 131. Lakini pia tumemuomba, japokuwa hiyo hatujapata majibu, tumemuomba aje awe mgeni rasmi katika sherehe kule Dar es Salaam. Tunategemea kuwa na ibada ya kumuingiza kazini askofu mteule kule jimbo la Dar es Salaam, Mchungaji Mankuga. Tuna imani atatukubalia, tuna imani atakuwa pamoja nasi. Tulipokuwa tunaongea nasi alisema, mkiwa na jambo lolote ninyi msisite, nishirikisheni na mimi nitawaunga mkono. Na tumeona ametuunga mkono katika msiba huu. Basi ukifika useme tunashukuru sana.
Kwa kuchukua maneno kiasi, Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kifo ni ahadi, kifo ni siri, na kwa kuwa ni ahadi na ni siri, basi Mungu wa ahadi na Mungu wa siri aendelee kutuhifadhi. Yaliyofunuliwa kwetu ni kifo kimetokea, neema yake iendelee kuwa pamoja nasi, maana Zaburi 31:15 imeandikwa, nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu. Mungu mwenye nyakati zetu na ambaye mchana na usiku haimfichi kitu, aendelee kulitunza kanisa lake.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbingu, na wote waingiao watapata nafasi.
Wachungaji vile vile mtakapoweka hapo mtarudi huku ili watu waone.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwa lango la
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Hu wapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi.
Simbari karibu tutaimba nasi siuko simbari simbari bari karibu karibu tutaimba nasi huko tutamwona
Willy Peter Mwasile, uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Ewe Bwana, utulinde tuwemo katika ushirika wa kanisa lako lenye fahari, tukapumzike pamoja nawe huko kwako baada ya taabu zetu.
Haya yatulize Bwana Mungu wetu mwema.
Baba, nipeleke haya sasa. Baba, kweli baba, mimi kweli baba, kweli baba, kweli baba,
Asante. Saidieni jamani, saidieni ainuke. Maombi yameshafanyika. Asante. Hao ni watoto.
Umelala hapa baba, umekuwa mzuri mwishoni wewe.
Naomba aje sasa
Wapendwa wa Mungu, bajeti ya msiba huu ilikuwa inaelekea kama milioni 21, na sehemu katika hizo kutoka majimbo mbalimbali, wadau, marafiki, wilaya, dinari na shirika. Na kamati hii yenyewe kama kamati ya wadau imebahatisha kukusanya milioni 6 ambazo zitasaidia kupunguza makali katika halmashauri kuu kwa ile bajeti kuu. Tutawasiliana na mtunza hazina mkuu, sehemu ilishatangulia na sehemu tulionayo tutaikabidhi pale. Asanteni sana kutuunga mkono, zaidi sana kwa jinsi ambavyo mmetuwezesha kwa mali na sadaka zenu.
kujenga, ataendelea kujenga. Moresi, mpe huyo mtu tujengea kaburi.